Tungembana Suleiman, tungembana Samson aliyebembelezwa na Delila. Tungembana Rahabu kahaba, wanaume hawataji wanaume alolala nao. Sasa watu bwana wana mambo, na ndio maana nazungumza, tumefanya matukio makubwa kwenye maisha ya kusinyaa. Ndio maana nikiona vijana natamani kuwatia moyo wasonge mbele, wasipite huko, watoto wangu wasipite huko. Misukumo ya ujanani, misukumo ya maisha, yana kazi hakuna nini. Tumefanya mambo mengi, unajua mengi, lakini Mungu ameturehemu, ametuita sisi tulio wachafu na wanyonge. Mungu ametukubali. Wangepewa nafasi wanadamu wangetukataa. Mpaka leo hawatutaki leo, lakini Mungu bado anatupenda. Ametuita hivi hivi tulivyo. Leo mimi ungeambia wanadamu niwe mchungaji wasingekubali. Wakati mwingine nilikuwa nawachekesha hata majimboni kwenu. Nikiteuliwa kuwa mkuu wa jimbo, jua litazimika mimi. Faa, jua linazimika. Mpaka jua linashangaa huyu naye mkuu wa jimbo. Lakini machoni pa Mungu nakubalika. Mungu ana rehema. Hao wanaokutazama una dhambi na hao wana dhambi nyingi za kuficha za siri. Zingekuwa wazi tungekimbiana. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nimefanya matukio mengi ndugu yangu, mengi ya kutisha, mengi kwenye maisha haya. Kwa hiyo mtu akinitisha namshangaa. Kanisani unakuta mtu mwenye vihela anakutisha, wewe unatokea wapi? Umesoma form 1, form 4, form 6, chuo kikuu umepata kazi. Wewe hujapita kwenye changamoto za maisha, tulia tukuhubirie uende mbinguni. Sisi Mungu ametuita huku kwa neema yake na makusudi yake. Tulia. Uhubiriwe hapa uende mbinguni. Kunywa mvinyo, kula mkate uende mbinguni. Tukuhubirie. Sisi tumepita kwenye changamoto nyingi. Hatuzungumzi story ya Biblia, tunazungumza maisha halisi ya mapambano kwenye maisha haya. Kwa hiyo wakati ukisema hapa wanakung'ang'ania, huyu bado yuko vile vile. Sasa nikiwa vile vile utanifanya nini? Wewe sio mahabusu, wewe una kituo cha polisi, utanifanya nini? Huyu afukuze, ukinifukuza kwani mimi napata tabu ya nini? Akamatwe, ukinikamata unampeleka wapi? Wapi unakonipeleka? Unanitisha kwa lipi? Mahabusu najua. Misukosuko yote najua, unanitisha kwa lipi? Mahabusu kama anabadilisha chumba zamani. Nilikuwa naona kama anabadilisha chumba ujue. Yani nimetoka chumba hiki naingia chumba kingine. Sasa unanitisha leo. Hapa ukinipeleka mahabusu kama umenipeleka karibu na mbinguni. Hapa nasubiri kuondoka duniani. Kwa hiyo mimi nastuka nini?
Umewahi kufikiria labda kumchukulia hatua za kisheria mtu yoyote ambaye anakuataki au anakushambulia katika mitandao ya kijamii?
Wala siwachukulia hatua. Hao nawapenda hao. Ndio wananitangaza zaidi huyu. Wao wala sigombani nao mimi hao. Nawapenda kweli kweli. Waongezeke, wananitangaza. Yeye pale akiniataki kuna watu wanajibu. Wanajibu. Kwa hiyo mimi naongeza idadi ya watu. Lakini pia hao naweka kwenye kundi maalum. Mimi natunza mateja. Natunza mashoga, madada poa, hao pia nawaingiza kwenye kundi maalum. Ni watu wangu wa kundi maalum hao. Sipati tabu, naongeza idadi ya watu wa kundi maalum. Wewe sipati tabu, nawaandikiaga mimi napenda kutukanwa. Una dada mmoja sasa hivi kwenye Facebook anatengeneza clip ya kunichafua kama mimi mwanamume wake. Aje basi. Na mimi nimemwambia kama wewe umesikia umeumia, nimefanya mapenzi na wewe umeumia, nenda polisi. Kama umeumia, kachukue PF3 polisi. Halafu chukue Arabia kunitafuta kama umeumia, kama umestarehe songa mbele. Yani sasa kama umeumia nenda polisi. Bana huyu mzee huyu amefanya mapenzi na mimi nimeumia. Kachukue PF3. Lakini kama umeenjoy wewe tangaza tu. Wewe unanitangaza wewe kwa dada kwenye Facebook. Na mimi wala simwangalii, wala sigombani naye, wala simpeleki popote. Yeye ameamua kufanya hivyo, aendelee kufanya kama kaumia lakini. Kama kweli anasema mzee amefanya mapenzi na mimi sina na mtoto wake, kama ameumia aende polisi, PF3 zipo. Alafu achukue Arabia kunitafuta. Kama hajaumia, ameenjoy, basi anirudishie langu kama kweli. Nirudishie langu.
Kuna jamaa mmoja anajiita Masai wa Yesu. Aliwahi nadhani kukuataki akasema we pia unashirikiana na vijana wa ngada, we mwenyewe utakuwa unakula ngada, si unavuta bangi na vitu vya namna hiyo. Na kuna clip moja ukakaliliwa unasema hiyo clip wachungaji walikuwa wana kitu kama wanaogopa kuishare, lakini umeiona kuna watu wamekutumia na ukavitaka vyombo vya habari kama vinaweza kufuatilia huyo mtu afuatiliwe. So far hiyo ilifikia wapi na ilikukwaza kiasi gani mpaka kutaka vyombo vya habari viingilie, vyombo vya usalama I mean viingilie kati hilo swala?
Mimi sikwaziki, familia wakati mwingine ndio inaumia hujui. Mimi ukisema lazima usemwe. Si nasema kwenye vyombo vya habari lazima niseme. Ukitaka usisemwe hivyo usiseme kwenye vyombo vya habari. Uogope. Ukisema hivi lazima watu waseme. Mimi hainiumizi, wakati mwingine familia ndio inanipigia mzee vipi, nasema mwacheni aendelee. Huyo sio Masai wa Yesu, matumbi wa Yesu. Wamasai wana adabu. Wamasai ni watu wenye adabu. Kwa hiyo mimi nimeona yuko kwenye kundi maalum. Nimesema watu kama hao wafuatilieni tu, mimi wala sishughuliki nao. Masai wa Yesu amezungumza kitu ambacho cha kule mambo ya Kimara hayajui, anyamaze. Kama anaendelea kusema tu tukiyaweka wazi hao wanaomtuma wataogopa ujue.
Ndio nimwambia mambo mengine nyamazeni. Mambo mengine hakuna mzaramo, sio nani anataka kumfanya mtu kwa askofu. Askofu aliyepo hakuingia kikatiba 2012, sio katiba, kanuni. Tukitaka kumuondoa tunamuondoa kwa katiba, sio kwa kabila. Nyamazeni haya mambo mengine haya. Hao wengine hao wanaowatuma hao wanachikilia mikate ya kanisani, wanachikilia keki za kanisani za wachungaji wanaobakisha kwenye madhabahu, hao wanawaharibia. Ndio maana niliwaambia mwambieni huyo mnyamazi, anawaharibia. Hayajui haya mambo. Sisi tukiyaweka wazi haya. Hakuna hapa cha nani msaidizi wa askofu sio anataka kuwa askofu, hamna. Sisi tukitaka mtu awe askofu kuna katiba 2012 haikuwa katiba, ilikuwa kanuni. Katiba ya dayosisi yetu ilikuwa 2016. Tukirudi huko kwenye katiba mtu anaondoka hapa. Maana itakuwa tunarudi mambo ya kisheria sasa, sio ya kikabila. Kwa hiyo hayo nyamazeni. Ndio nilimwambia Mmasai Yesu, mambo kama huyajui nyamaza. Sisi Wamasai wasemaji kweli, unasema kweli unaongopa. Ile mambo ya Kimara huyajui. Mimi yule binti ndo ameletwa hapa kwangu. Na nikamwelekeza aende dayosisi aone askofu, msaidizi wa askofu. Yeye aende amuone msaidizi. Mimi ndo nimemtuma yule binti. Asiyapeleke mambo yao serikalini. Sasa hilo ni kosa hilo. Kumwambia mtu kiongozi wa kanisa unasema nenda kaone viongozi wa kanisa kuliko kwenda serikalini. Kule watayamaliza, ni kosa hilo. Sasa ndio nasema katengenezwa binti, katengenezwa wapi? Ametengenezwa wapi? Mimi amekuja kwangu ameletwa na mtu kwa ajili ya maombi, alafu akajieleza. Katengenezwa wapi? Kwa hiyo hao kina Masai wa Yesu, sio kina nani hao hawajui na tunawaacha hivyo hivyo. Hao ndio wanawaharibia sasa viongozi huyu. Wanaruhusu sisi tuseme huyu. Sasa mimi nikisema ukweli mtu akipinga ule ukweli ananiruhusu niseme zaidi huyu. Na ananiruhusu nijulikane zaidi, ndio hivi mnanifuata hivi. Yaani yule anayepinga mimi nambariki. Aendelee hivyo hivyo. Yeye ananiruhusu mimi niseme zaidi, niweke wazi mambo, lakini pia ananiruhusu mimi niseme ukweli. Lakini ananiruhusu mimi nyie mnifuate. Kwa hiyo hawa wasiojua wanyamaze, wataharibu. Wanajiita Mmasai wa Yesu, si nani wa Yesu? Hakuna Yesu hajaleta Mmasai. Hayo mambo ya kijinga tu, ujinga tu. Anasema huyu Hananja mateja, anatumia mateja. Wapi? Mimi nashawishiwa na mtu, mimi unavyoniona hivi? Nina shida gani nishawishiwe na mtu? Nataka nini umri huu saizi? Mimi raia wa nchi mbili saizi. Unaweza nikalala nikaondoka mbinguni. Nikiamka bahati njema ya Mungu. Sasa mimi saizi nataka nini umri huu? Miaka 60 na kitu nataka nini? Nataka kiongozi wa nini sasa? Na kazi nimeacha mwenyewe. Hawa watu wajinga wajinga hawa wakati mwingine ndio naambia mnawatengenezea mambo ya mabaya viongozi kusema sema. Ndio maana nimesema wanyamazisheni watu hao. Watawaharibia. Yoyote anasema ovyo ovyo wanaotengeneza watawaharibia. Sisi tutasema uwazi mpaka kieleweke ujue. Hatutaacha, tukiona haya tunasema ukweli.
Hivi mchungaji Hananja, unapokuwa unaona labda kuna mtu kakukwaza au kuna jambo fulani hujalipenda, watoto wa mjini wanasema uko off mood, hauko kwenye mood. Huwa unafanya kitu gani ili kurefresh na kurudi katika hali yako ya kawaida?
Mimi nakwazika wapi? Mimi naishi na mateja, sio nakuta wananiibia na naishi nao. Nakwazika wapi? Mimi saizi nimejizira ujue. Yaani yoyote mimi kwangu sawa, umeniibia haleluya, umenikopa urudishi haleluya. Nimefika viwango hivyo ujue. Kwamba hakuna jambo jipya duniani, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Umri huu unakwazika kwa ajili ya nini? Kuna jambo gani geni jipya mimi? Jipya kabisa geni liko wapi? Mimi nasonga mbele tu. Nikipata mahali kama hivi nikizungumza ndo nimepona. Kupona kwangu kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Njooni wote vyombo vya habari. Mwami hapa TV wajenge nyumba yao wote njooni. Nikizungumza hivi ndo napona hivi. Mimi sinunguniki. Kupona kwangu mimi nawaambia ukweli, hata mke wangu akinivuruga namwambia ukweli. Mimi wanasema ukweli. Ndio kupona, na mimi naruhusu kuambiwa ukweli. Kama upo ukweli naruhusu. Na hiyo ndio ulikuwa mgogoro mkubwa wa mimi na viongozi wa kanisa, kusema ukweli, sinyamazi. Kupona kwangu mimi sinyamazi, ndio mzee wangu alivyonifundisha. Niliishi kwa mchungaji mmoja anaitwa Philemon Delem, 1974 alinichukua kutoka Puka Jiungeni akanipeleka Sangwe. Huyu aliniruhusu kusema ukweli. Alikuwa mchungaji mwema sana. Mimi sio mnafiki ujue. Yaani unanionea nasema hey, baba bosi anuniwe. Eish, we bosi babangu. Bosi anuniwe. Sio babangu bosi huyu.
Hata bosi unamnunia.
Bosi eti una bosi anuniwe. Mwenye hela anuniwi, mwenye nani wewe umenilisha? Umeniona mtu mzima hivi? Mimi nimeajiri, mimi nimenyonya kazini. Eti mwenye kazi. Sisi nifundishe kunyamaza, si nyamazi. Wanaonyamaza ni yao nyumbu. Unanyamaza mimi msikule, ni nyamaze wewe nionee ni nyamaze wewe nani? Mimi ndo nasema kupona kwangu mimi kusema namna. Wewe nani? Eti bosi anuniwe. Wewe nani wewe bosi umenileta duniani? Nifundishe kunyamaza. Ninyamaze. Na huku moyoni naumia na nanungunika. Wanaonyamaza ndio wanajinyonga ujue.
Ananyamaza, mwisho anajinyonga. Sisi tunaosema mimi nalala kwa amani. Kishasema tu nimemaliza. Kutwa zima hapa nasema. Nitapata wapi msongo? Mateja nasema nao. Vyombo vya habari nasema nao. Mashoga nasema nao. Wengine wanapiga simu hapa mfululizo. Nasema nao. Nikitoka hapa naenda kwenye studio. Hapa nikitoka naenda kusema. Nitapata wapi msongo? Na msongo nitautoa wapi? Nifundishe kunyamaza, sio mimi. Mimi nasema.
Kumekuwa na baadhi ya watu maarufu tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, hata yale mambo yao binafsi ya kifamilia, mtu amekwazana na mke wake au amegombana na mke wake, utaona ameshare kwenye social networks na vitu vya namna hiyo. Hivi mchungaji, na wewe unaweza ukapeleka swala lako la kifamilia katika mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari kama hivi?
Wapi? Swala la kifamilia linaishia chumbani. Tuna vyumba, ndio tafsiri ya nyumba na vyumba. Nyumbani kwetu swala la kifamilia linaishia huko. Utaona kamwe swala langu la kifamilia liende mahali popote, labda lenye maana. Kuna mambo ya kubarikiwa, mambo ya furaha, hayo kweli. Lakini haya mambo ya kwetu ndio yanaheshimiwa na watu wote. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 na wa 5. Tujiheshimu wenyewe kule. Tuna faraga. Tunahitaji kusemezana wenyewe. Haya mambo ya familia unayapeleka kwa kazi gani? Hao wenyewe unawapelekea nao wana matatizo. Malizeni wenyewe.
Kwenye jamii sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana yanaendelea, ya mengine ni ya uvunjifu wa maadili na vitu kama hivyo. Hivi ni jambo gani ambalo wewe unaona kwa sasa hivi linaendelea alafu yani hupendezwi nalo kabisa?
Bange inauzwa, bange waziwazi, watu wanatazama, jamii imemomonyoka. Tunalaumu vijana kutumia bange, lakini jamii pia imemomonyoka maadili. Mtu mmoja tuko kwenye kitongoji watu 500, muuza bange mmoja tunamwangalia anaharibu watoto wetu, tumenyamaza. Lakini pia ushoga, watu wanaogopa kusema. Lakini ushoga umepamba moto. Mimi napokea vijana mashoga kila wakati. Kwa hiyo wazazi waseme na watoto wao. Ndio kufutika kwa Waafrika. Yule wanaume wazalishaji wanaolewa, ndio mwisho wetu huyu. Pole pole tutafutika. Na hakuna maumivu kama hayo. Napokea hapa mashoga mpaka unalia huyu. Mashoga. Na tunawaona wazazi tuseme nao. Na aishukuriwe serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ndio inasemwa wazi. Watu wanazungumza, tuna ujasiri wa kusema namna. Zamani ngumu. Na hakuna sheria ya kwenda nao hao, sheria haipo. Tungwe sheria kwa ajili ya hawa wenye maadili ya hovyo ya ushoga. Wanasema homoni gani? Mbona nyau hana homoni ya kumpanda nyau mwenziwe dume? Mbona ng'ombe hakuna homoni za kumpanda ng'ombe mwenziwe dume? Huu ujinga tu. Wanasayansi ujinga. Hata mtu anakuta sasa Mkristo homoni yani? Mbona punda hapandi dume mwenziwe? Ni kujiendekeza tu, ujinga tu. Tuseme na watoto wetu, tuwatie moyo watoto wetu, tuzungumze nao tangu wadogo juu. Makanisa yaseme, yasikubali tu tunakusanya fedha tu. Mashoga wengi na watumia dawa za kulevya wengi. Serikali haina mtoto, haina mimba serikali. Tuseme nao wenyewe wanaopata mimba wenye watoto. Tuseme nao kwa adabu, kwa amani, kwa furaha, kuwatia moyoni vijana. Vijana kukosea ndio sehemu yao ya maisha. Wanajaribu kila kitu kwenye maisha. Lakini mambo mengine ukijaribu ndio umeingia kutoka ngumu. Hapa nimepokea asubuhi hapa tena msomi teja. Lakini pia anaingilia wenziwe basha. Sasa mambo yazungumze, haya utamaduni wetu wa aibu aibu, kujifanya kama tuko mbinguni sanai. Kama vile tuko paradiso ndio inatuharibu. Tuwe wa kweli. Makanisani vijana tukae nao tuwaambie, waulize shida zao, waulize maswali na mihemuko yao. Sio tunawatangazia tu, tunawajaza Januari Desemba mahubiri tu, afu nendeni. Hakuna maswali. Hiyo kitu gani hiyo? Waulize maswali yao, tuwakusanye kama vijana. Kwa hiyo nafikiri mambo ya ushoga na nini na madawa ya kulevya yananiudhi sana. Yanatuharibia watoto wetu, yanaharibu kizazi hiki, yanaharibu taifa letu, yanaharibu Mwafrika au matamaduni ya watu wa kijingajinga huko. Tunafikiri ndio wenye akili, wamefika mahali pabaya. Tuyakatae, tuyakatae. Na inawezekana Tanzania bila dawa za kulevya, inawezekana. Inawezekana Tanzania bila ushoga, inawezekana. Kila mmoja achukue hatua, kila mmoja kwa nafasi yake. Kuanzia ngazi ya familia tuzungumze.
Katika kuongea nao hao mashoga wanaokuja na nini, kuwadodosa kwa namba kubwa, ulivyogundua wewe umeona kipi haswa kinawasukuma kuingia huko? Kwa sababu limekuwa ni swala ambalo kweli kwa sasa hivi linachukulika kama kawaida. Wewe umegundua kwamba ni kipi hasa kinawasukuma kuingia huko?
Mabadiliko ya barehe, lakini pia hakuna elimu. Wazazi hatusemi tangu mapema ubaya wa hilo jambo. Lakini mabadiliko ya barehe yanawasukuma mihemuko ile. Lakini pia kuiga. Sasa hivi wana mitandao, mambo ya kuiga. Lakini pia tamaa. Vijana sasa hivi wamesoma, hawana kazi, Wanatamani kuwa na majumba, wanatamani kuwa na magari, kula bata. Hayo mambo ya kula bata ndio wanabatuliwa huyo. Badala ya bata anabatuliwa yeye. Anabanjuliwa. Kwa hiyo tuseme nao vijana wetu, wengine familia. Wameingia kwenye bare, wenyewe kwa wenyewe wanaweza kuanza. Ni kuchunga sana kulala pamoja wanaume walioingia kwenye bare, chunga sana. Lakini wageni wanaokuja nyumbani, wafanyakazi wa kiume, si baba mdogo, si nani, ngazi ya familia kuna uozo pia. Kwa hiyo lazima tuzungumze kuanzia ngazi ya familia. Shuleni, kwenye shule hizo, baadhi ya shule, sio zote, za boarding huko wakati mwingine tuzungumze huko pia, tuwalinde huko. Tuwe karibu nao kila wakati, tuwaruhusu kwenye mazungumzo, watatuambia kila kitu, hakuna siri. Vijana ukiwapa nafasi wanazungumza kila kitu.
Bana, mimi nadhani tumeongea sana, tumeongea mambo mengi. Mchungaji, labda neno ambalo unaweza ukatoa kama ushauri kwa jamii kutokana na haya mambo yanayoendelea, yani kwa ujumla tu katika mambo tofauti tofauti, ushauri kwa vijana ambao hawana ajira, wengi wanalalamika. Tunaona mitaani huko vijana wamesoma hawana ajira, wanalalamika. Wewe unaweza ukashauri kitu gani, na kwa serikali pia ifanye kitu gani kwa vijana hao ambao wamesomeshwa na serikali, wanadaiwa, wana mikopo lakini hawana ajira na hawajui wanailipa vipi? Unaweza ukashauri kitu gani upande wa victim wenyewe wasioajiriwa na watu wanaotakiwa kuajiri pia?
Kwa serikali kuwapa elimu ni zawadi kubwa ujue. Kuruhusu kuwakopesha watu wasome wakati mwingine ni zawadi kubwa. Kuna watu walioshindwa kuendelea na masomo kwa ada. Kwa hiyo kupewa mkopo, kuruhusu kusoma ni zawadi kubwa. Lakini la pili, kwa wale wasomi wenyewe wanahitaji kupona ukombozi wa fikra. Maisha yamebadilika. Tuanze hata kazi ndogo, tutaendelea. Tuanze hata na kazi ndogo. Ndogo ndogo hizo hizo tutaendelea. Saa hizi sio wazo la kuajiriwa, wazo la kufanya kazi yoyote ile ili usonge mbele kimaisha. Na kazi zipo, upande ujana wote uzee. Lakini niwatake wazazi pia kuwatia moyo vijana, wazungumze nao, wawatie moyo, waweke akiba kwa ajili ya watoto wao. Wasitumie tu kwenye mapombe na kula bata, waweke akiba kwa ajili ya watoto wao. Lakini serikali niipongeze, ifungue fursa mbalimbali. Fursa zipatikane, vijana wapate kazi za kufanya na ajira ya kufanya. Lakini pia watupe elimu kwa ajili ya ajira binafsi ya kujiajiri, ujasiriamali. Mambo ya ushoga tuyakatae, madawa kulevya tukatae. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Tanzania bila ajira tunaweza kuishi. Mungu yupo, tusimwache Mungu. Kama hatuna fahamu ya Mungu tutateketea hapa duniani. Turuhusu nafasi ya Mungu pia. Samia Suluhu Hassan, Dr. oye. Tanzania oye. Dawa za kulevya tunakataa. Ushoga hatutaki. Na kila jambo baya hatutaki. Na Mungu atufanikishe, atuponye, aiponye Tanzania. Amen.
Hivi ndivyo tunamaliza.